Namna sasa tupate takwimu za maradhi ya korona ambapo kimataifa zaidi ya watu 746,000 wameambukizwa virusi vya korona. Marekani kwa sasa inaongoza na zaidi ya watu 140,000 walioambukizwa huku idadi hiyo ikiongezeka kila sekunde.
Mji wa New York umebakia pweke, wenyeji wakibaki nyumbani tangu siku ya Jumapili baada ya serikali kuamuru hivyo kutokana na kuongezeka kwa idadi ya walioambukizwa virusi vya korona. Marekani inaongoza kwa maambukizi duniani kwa watu 142,793. Mji wa New York una zaidi ya watu 52,000 walioambukizwa. Wanaoruhusiwa kutoka ni walio kwenye makundi ya watu ambao kazi zao ni za umuhimu mkubwa wakati huu. Italia inayofuata Marekani kwa idadi ya maambukizi inaongoza kwa waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Maambukizi Italia ni ya zaidi ya watu 97,000, lakini vifo vilivyoripotiwa ni vya watu 10,779. Marekani imeandikisha vifo vya watu 2490. Nchini Hispania, ambao ni ya tatu ulimwenguni katika visa vya maambukizi, watu 85,195 wanauguzwa huku watu 7,340 wakiwa wameaga dunia kutokana na virusi vya korona. Haya yanajiri huku Uchina ikionekana kurejea katika hali yake ya kawaida. Maduka katika jimbo la Wuhan ambapo virusi hivyo vilianza yameanza kufunguliwa na wenyeji wameanza kwenda kujinunulia bidhaa. Hata hivyo, masharti ya kuwa na umbali wa mita 1 miongoni mwa watu bado inazingatiwa. Uchina ina watu 81,470 walioambukizwa korona na watu 3,304 waliofariki kutokana na ugonjwa huo.